KC Land Media na mimi ni Lucy Samson. Tafadhali subscribe, like, share, comment katika video hii na video nyingine zitakazokujia hapo baadaye. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa 61 kwa makosa mbalimbali.
Miongoni mwao ni watuhumiwa 7, ambapo kundi hili yumo mtuhumiwa anaitwa Yohana Zakaria maarufu kama Cobra. Huyu na wenzake wamekuwa wakitumia bastola bandia kutishia watu, lakini kunyang'anya vitu kwenye maeneo mbalimbali kama Mabwepande, maeneo ya Ulongoni, maeneo ya Mongola Ndege, maeneo ya Banana. Wanawatishia watu kwa kutumia bastola bandia na kuwapora pesa. Kundi hili la watu 7 limekamatwa, wamehojiwa kwa kina na wao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Lakini lilikamatwa kundi lingine la watu 7. Hawa wanajihusisha na matukio ya kuvunja nyumba usiku na kuiba, lakini vitu wanavyoiba ni vitu vya kielektroniki zikiwemo television. Katika operesheni hii zaidi ya televisheni 22 zimekamatwa baada ya wezi hawa kukamatwa na kuhojiwa kwa kina na kuelekeza polisi mpaka maeneo wanayouza vifaa hivi vya nyumbani ambavyo ni TV. Vifaa hivi vilikamatwa maeneo ya Kibiti mkoani Rufiji, ambapo pia watuhumiwa kadhaa wamekamatwa, wamekuja kuunganishwa na watuhumiwa wanaofanya wizi katika jiji la Dar es Salaam. Operesheni hii imefanikiwa pia kukamata gari aina ya Subaru Forester yenye namba za usajili namba T 410 DUS, ambayo kumbukumbu zimeonyesha kwamba gari hili lilikuwa la Transit IT likisafirishwa nje ya nchi, lakini gari hili likafanyiwa mbinu likarejeshwa nchini. Watuhumiwa wawili akiwemo Bakari Amur na wenzake wamekamatwa, wanahojiwa kwa kina ili kubaini nini hasa kilichofanya gari hili lilikuwa linasafirishwa nje ya nchi, halikupelekwa nje ya nchi, badala yake limesajiliwa hapa nchini, na tunataka kujua kama namba hizi ni bandia au ni halisi, na kama malengo yao yalikuwa ni kukwepa kodi au wameliiba kwenye makampuni ambayo yanasafirisha magari kupitia nchini kwetu. Mtuhumiwa Bakari Amuru na wenzake wanahojiwa kwa kina, na baada ya uchunguzi watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Wamekamatwa pia watuhumiwa watatu ambao hawa wanajihusisha na makosa ya kuvunja maghala, magodauni ya wafanyabiashara usiku na kuiba vitu mbalimbali. Watuhumiwa hawa wanazo funguo nyingi mbalimbali ambazo wanazitumia na zina uwezo wa kufungua makufuli ya aina mbalimbali. Miongoni mwa vitu walivyokutwa navyo ni pamoja na kuwa na mafurushi ya sarafu nyingi za Kitanzania, za pesa za Kitanzania. Sarafu zenye zaidi ya thamani ya shilingi 1,600,000 zimekamatwa, ambazo ni sehemu ya chenji ambazo zinabakizwa kwenye maduka ya wafanyabiashara. Wakiondoka na pesa, basi wao huzizoa zile sarafu kama sehemu ya vitu vinavyoibwa katika maghala ambayo wanayavunja kwa kufungua kwa kutumia funguo bandia. Wamekamatwa pia watuhumiwa wengine watatu vinara wa kuiba vifaa vya kwenye magari, vifaa kama side mirror, alarm system, air condition, taa za magari. Tunayo vita ya madawa ya kulevya. Katika hili tangu tarehe 1 Desemba mwaka huu mpaka tarehe ya jana tarehe 22, Wamekamatwa watuhumiwa watano sugu ambao hawa kazi zao ni kuuza madawa ya kulevya hasa aina ya heroin. Walikutwa pia na zaidi ya gramu 16 na watuhumiwa wengine 34 ambao kazi yao ni kujihusisha na kuuza kete na misokoto ya bangi wakiwa na jumla ya kilogramu 13 za bangi ambazo tayari zimewekwa katika mifumo ya kuvutwa, wamekamatwa.